Na furaha tele ambao tunaye dada yetu ambaye atatueleza zaidi kuhusiana na ugonjwa wa dementia. Atatueleza zaidi kuhusiana na nini haswa ni dementia. Na tunavyofahamu, mpenzi mtazamaji, huu ni mwezi ambao watu wanaihusisha, yani wanaihuisha, kunradhi, wanaihuisha hiyo siku ya dementia. Na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi na kumfahamu mwenyewe pia ni nani, tumjue na anafanya nini. Naam, tukirudi kwake tutajua mengi. Naam, habari yako Liz?
Asante, niko salama, asante.
Karibu sana.
Asante.
Jinsi uko nyumbani.
Asante.
Karibu sana katika studio zetu za Mahdi TV. Naam, kabla tuanze na kipindi chetu ama awamu yetu, tungependa kufahamu wewe ni nani, tujue unafanya nini, unahusiana na nini. Naam.
Jina langu ni Elizabeth Mutunga. Nimetoka kikundi kinachoitwa Alzheimer's and Dementia Organization Kenya, kikundi ambacho huwa kinasaidia watu wale wanaoangalia wagonjwa wao ambao wako na dementia ili kujua vile watawatunza, vile watawazungumzia na pia wajichunge wao wenyewe. So huwa tuna mikutano ya caregivers ambao tunasaidiana ili tuendelee kusukuma maisha, sababu ugonjwa ni ngumu sana ukiwa peke yako. Lakini ukitembea na wengine itafanya safari Rahisi.
Inakuwa rahisi. Naam, asante sana. Na tukielekea katika swala zima la dementia, nini haswa dementia?
So dementia tu ni tutaita umbrella term ama hiyo inamaanisha kwamba mtu anasahau vile atazungumza, memory yake, kumbukumbu atasahau, akumbuki zile vitu amekuwa akifanya kila wakati. Lakini kuna aina nyingi za dementia. So aina moja ni Alzheimer's disease. Hiyo ndio ile watu wengi huwa wamesikia na watu wengi huwa wanafikiri dementia na Alzheimer's ni kitu kimoja. Lakini Alzheimer's ni aina tu moja ya dementia. So Alzheimer's ni progressive, ni ugonjwa ambao ikianza haisimami kama tunaweza tumia lugha kama hiyo. Inamaanisha ni progressive. Inaendelea ikikuwa mbaya mbaya, hiyo hali inaendelea ikiwa mbaya zaidi. So kuna aina sasa kama vile nimesema kuna aina nyingi za dementia. Alzheimer's ni moja wao, hiyo ndio most common, ile watu wengi wamesikia juu yake. Kuna frontotemporal dementia, Lewy body dementia sababu ya kunywa pombe nyingi na pia sababu ya HIV. Kwa hivyo kuna aina nyingi sana za dementia, lakini ile sana sana watu wanajua juu yake ni Alzheimer's.
Oh. Na tukiangalia upande wa memory loss, je, inahusiana sana ile upande utakuta mtu labda amepata accident, amepoteza memory. Je, inahusika na hii dementia ama ni tofauti?
Hiyo ni tofauti, sababu hiyo sana sana utasikia daktari ataita amnesia. So mtu akiendelea kupona kumbukumbu zake zitarudi, lakini na dementia hairudi hata kidogo. Kwanza mtu anasahau hata zile vitu anatakana kukumbuka za saa hizi, ile inaitwa short term memory. Hiyo ni kaa inakuwa wiped out kabisa, hakumbuki kabisa. Anaanza kuzungumzia zile vitu alikuwa anafanya alipokuwa mchanga, kutoka miaka za late teens zake, early 20s. So sasa watu wengi huwa hawaelewi sababu mtu kama huyo ambaye ako na dementia anaanza kukuambia juu ya mama yake na yeye pengine ako na miaka 70 ama 65. Unaanza kushangaa mbona anaongea juu ya mamake, alafu anakwambia mamangu ananiita, naenda nyumbani kumwona mamangu, ama mara kwa mara ataanza kukwambia naenda nyumbani. Alafu namuuliza unaenda nyumbani, hapa ni nyumbani kwako, kwa sababu mahali anaishi ni kwake, lakini anakwambia mimi naenda nyumbani ikifika kama saa 9. So unamuuliza unaenda wapi? Anakwambia naenda nyumbani, lakini yeye akili yake inamkumbusha mahali alilelewa, mahali aliishi maisha yake kama ako kijana.
Nadhani pia katika filamu nyingi sasa hivi ukiangalia zinaonyesha, kwa sababu nadhani niliangalia filamu moja ilikuwa inaonyesha alivyopoteza hiyo, alivyokuwa na hiyo dementia, ikawa sasa tuseme anakumbuka pia kwamba hajaoa.
Kama babangu alikuwa anaamka, anamkuta mamangu kwa room, anamuuliza unafanya nini hapa? Toka, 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 unajua mimi natakana kuoa kwa harusi takatifu. Toka. Na wameoana kama miaka 10 na amemsahau, amkumbuki, alafu anamrusha nje usiku. Mara anaamka ananiuliza kama mimi ni babako, mbona sikukumbuki? Wacha kushinda ukiniita mtoto wako. I mean babako. So hata harusi yangu, siku ya harusi yangu alipokuwa anataka sasa nitembeze niingie kanisani, akaniambia msichana, mimi si babako. Nenda ukamtafute babako aje akutembeze. Naambia aya, tufanye hivi. Wacha tutafute, kwa sababu wewe peke yako ndio ule mzee amekomaa. Wewe nitembeze, alafu babangu akija Ataendelea, lakini hakuwa ananikumbuka sababu kwa akili yake haiwezi kuwa ako na mtoto mkubwa kama mimi ambaye amefika umri wa kuolewa. So watu wengi huwa wanasahau zile vitu zinafanyika saa hizi, wanakumbuka vitu za zamani sana. Sasa akianza kutupigia hadithi, anawaambia zile vitu zilifanyika kitambo, Na sasa anashangaa mbona hamuelewi kile anawaambia, na sababu wewe haukuwa hiyo miaka ya zamani, hauelewi, na alafu anashindwa akirudia.
Kitambo.
Sasa pia unachoka, unajiuliza mbona, kwani akili imesimama tu mahali fulani haisongi?
How did you feel? Ulihisi vipi ikifikia kupatwa na nyakati kama hiyo?
Ilikuwa ngumu sababu babangu alikuwa mgonjwa kama niko na miaka 17. Nilikuwa tu nimemaliza kidato cha nne, akatuhamisha kwa nyumba maisonette ya four bedroom, akatuambia Yesu aja, hatuhitaji hizi vitu zote. Ai, nikajiuliza huyu hata Yesu akija, kwa Biblia inasema tutakuwa unataka kama Wakristo vile tumeamini, tunakuwa tukiendelea tu na maisha. Ai, nikaanza kuona kweli kuna shida. Mi nikaanza kufikiri pengine amepoteza akili zake, ni mgonjwa, ako na mental health condition. Lakini tukiendelea akatuhamisha, akatupeleka kwa nyumba ya mabati, room nne. Tunajiuliza hapa kunaendaje hapa? Kidogo kidogo akaanza kuambia dadangu mdogo, sababu tuko watatu kwa familia yangu. Akaambia dadangu mdogo, wewe hakuna kuenda shule, wewe kaa hapo ngoje bwana atakuja kukuoa. Na mimi amenipeleka mpaka kidato cha nne. Sasa unajiuliza kwani kumefanyika nini? Na babangu alikuwa ule mzee ambaye hata school fees, wakati wa kulipa school fees, analipa school fees yote. Alikuwa polisi, alikuwa mkubwa wa polisi, alikuwa anaelewa mambo. Sasa anaongea juu ya msichana kutoenda shule, mara anauza gari, anauza taya peke yake, anauza the rest ya body ya vehicle peke yake, na yeye ameuza gari.
Sasa ilikuwa ni kitu ambacho labda kinakupa mawazo, nini hasa kinaendelea?
Ni nini kinaendelea?
Ndio.
Haya, kidogo kidogo akaanza kusema tunamuibia. So anatuamsha usiku, anasema mimi siwezi lea wezi. Anatuamsha, anatuombea, anasema tumemuibia, naye ndio ameweka pesa zake mahali hakumbuki. Alafu sasa tunaona watu wengine huku kwangu siku hizi silishwi, huwa nalala njaa, sababu alisahau pia kukula. Ai, tukang'ang'ana tukang'ang'ana miaka mpaka ikafika miaka 15. Ndio tukaenda tukaona daktari mwingine, tukamwambia, ai, tumekuwa tukiona hivi na hivi, lakini mbeleni tulipokuwa tukienda hatukujua kama tuseme tusiseme, sababu hata tutasema nini, nani anatuelewa?
Na by that time Ikiwa ni hiyo nini, ikiwa ni hapo ukiwa uko hicho kidato cha nne,
Ah, hapo sasa nilikuwa nimesha kidato cha nne.
ilikuwa Bado yeye mshajua kwamba amepoteza ama bado alikuwa anawafahamu nyinyi kama watoto wenu?
Bado hapo alikuwa anatufahamu, lakini sasa ilipofika sasa zile sababu ni miaka, nilipofika miaka 28 ndio niliolewa. Na unaona nilipokuwa kidato cha nne nilikuwa na miaka 17. So ilikuwa imechukua muda. Sasa miaka 28 ndio akaanza, hapo ndio alianza kuniambia hanijui, hanifahamu. Lakini ndugu zangu na dada zangu yeye anawakumbuka. Ni mimi tu hanikumbuki. Sasa najiuliza ni nini na mimi? Kwa nini mimi tu? Alafu mimi unajihisi kuna shida.
Inakufanya mpaka unajihisi vibaya.
Alafu unajua kwa African customs vile kama sisi babangu alikuwa Mkamba. So mimi ndio nimeitwa jina la mamake. So kuna vile unaambiwa kama umeitwa jina la mamake, wewe ndio unapendwa zaidi. Lakini sasa mimi ndio ananichukia zaidi. Alinipiga siku moja akanivunja mkono sababu nilienda kufanya shopping ya nyumba. Sasa unajua ilibidi niende nikatafute kazi baada ya miaka 17, sababu sasa amesema ampeleki dadangu shule. Sasa kumekuwa na shida, hatuna chakula, hakuna kitu kinaendelea kwa nyumba. So nikaenda kutafuta kazi. So nilipopata kazi nikaenda nikafanya shopping, nikawaletea. Lakini babangu aliona ni kama namkosea heshima. Akaniuliza nani alikuambia? Alafu unajua wasichana kwa African setting hatutakani kuonekana tunaenda mbele ya wanaume. So babangu akaniuliza nani alikuambia unaweza kuja uchukue running of my house, hii nyumba yangu, wewe ndio umeamua, wewe ndio utakuwa ukifanya kila kitu. Nakwambia ile hasira ilitoka kwa Sikuamini.
Hukuamini.
Nilichapwa, nikachapwa mpaka akanivunja mkono. Sasa najiuliza nimechapwa kwa nini? I thought nimefanya kitu kizuri, lakini later kuja kuelewa mtu ako na dementia ni kwamba kile ningefanya, ningekuja nimlete pesa, alafu nimwambie unafikiri tutafanya nini? Ninamuinvolve.
Yani kumuengage pia na yeye.
Yes. Si kwamba unaamua vitu wewe mwenyewe, unafikiri tu njoo tukubaliane. Hapana, wewe na yeye ketini kwa meza pamoja, mkubaliane. So vitu nyingi nilijifunza out of Ignorance na kuchapwa chapwa kidogo, lakini sasa hiyo inanisaidia kusaidia caregiver mwingine asifanye hizo mistakes hizo zile nilikuwa nimefanya mbeleni, ili wao wajue vile wataangalia mgonjwa wao.
Historia yako kweli ni ambayo ina mshiko. Ni kitu ambacho imenifanya kufikiria kwamba ni kitu ambacho umekipenda kufanya kwa sababu ya historia uliopitia.
Hiyo ndio hata sababu sana sana, sababu hata babangu alipoaga, aliaga 2009. Na baada alipoaga niliamua mimi maneno ya dementia, sababu ilikuwa safari ngumu sana. Yaani unamuona babangu alikuwa ni mtu anapenda kunisomea hadithi. Kweli kunipenda alikuwa amenipenda, lakini sasa unamuona tu anaendelea ku deteriorate, hakuna kitu unaweza fanya, hakuna dawa unaweza mpatia. So by the time alikufa na after 17 years, miaka 17, nikajiambia mimi hii na dementia nimesonga mbele. Nilikuwa nimeanzisha kikundi wakati huo 2007. Nikaamua ni hivyo. Sasa wacha nirudi corporate, wacha nifanye kila kitu. Zile vitu zote sikuweza kufanya sababu mimi nilisoma kama mimi ni mama. Nilijipeleka university back. Sababu nilibidi nimesomesha ndugu zangu, nikawapeleka high school, nikawapeleka ndio hiyo.
nafasi ya kuwa mtoto wa kwanza
Nikawapeleka high school, nikawapeleka wafanye course, alafu wakaamua wote wawili wanataka kutoka hii country. Wakaenda. So sasa mimi nilijirudisha shule kama mimi ni mama. So nilikuwa nikajiambia, sasa sababu sasa niko na nafasi ya kufika chochote ningelipenda kukua. Sasa huko ndo naenda.
Hakuna kitu kinakuzuia.
Kumbe Mwenyezi Mungu naye ana plans zingine hazieleweki. So 2013 watu wakaanza kunipigia. Mimi kile nilikuwa natumia njia ya kudeal na ugonjwa wa babangu ilikuwa kuandika. So nilikuwa naandika kumbukumbu zangu. Leo alinisahau, leo nasikia huzuni sana. Unajua tu kudeal na mimi.
Ndio.
Alafu nikadecide wacha niende nikafanye counseling kama kozi ya kwanza ili nijielewe mimi na nimuelewe yeye. So watu kumbe hizi kile naandika zinapostiwa kwa website ya rafiki yetu tulikuwa tunafanya naye. Sasa watu wanaanza kunipigia simu, njoo mimi niko na mgonjwa, bwanangu ana ugonjwa, dadangu nini. Nikasema ai Mungu. Kwanza nakumbuka nilikuwa naendesha lakini bado sikuwa niko tayari kudeal na hii kitu tena. So nakumbuka nilikuwa naendesha gari hapo karibu na Mbagathi, nilikuwa nateremka huo mteremko. Nikaambia Mungu, tulikubaliana mimi kazi sifanyi. Haya, Mungu ameninyamazia tu. So nikaambia watu, haya fanya hivi, kujeni tukutane. Ikifanyika tutaendelea ni sawa. Kama hatutaendelea ni sawa pia, tutafunga virago tuendelee na maisha yetu. Tangu hiyo mwaka wa 2013 mpaka wa leo, support group bado inaendelea. Haikuwahi isha. Alafu 2014 nikasikia Mungu akiniambia, resign. Sasa hiyo sasa nilikuwa nimefika sasa peak ya career. Naambia Mungu, resign naenda wapi? Yaani nikakataa. Akanipatia hiyo 2014, 2016 nikakuwa retrenched.
Wow.
Yaani ananisukuma kabisa niende nifanye hii kazi.
Maanisha ni kitu ambacho kina umuhimu zaidi.
Ina muhimu. Na sasa nikiangalia nyuma kuna sababu alinisukuma hiyo.
Kweli. Hicho ni kitu kizuri sana na kinatia moyo kuangalia mtu ambaye ako na ile drive. Naamini hata mtazamaji ama kijana ambaye yuko katika community na anajua kuna kitu anapitia, hapo itakuwa rahisi yeye kufahamu kutoka kwako ama kupitia wewe kwamba kuna mtu fulani alipitia, kumaanisha kwamba historia yako ni kitu ambacho pia kitampa yeye mwenyewe moyo wa kufahamu zaidi. Acha tuende mapumziko, tukirudi tutaendelea zaidi.
Sawa sawa.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sister Liz umeweza kufahamu mengi. Mimi mwenyewe nimefurahi na historia yake. Ni historia ambayo yeye mwenyewe pia ukiangalia ilikuwa pia inamsibu mental health yake na pia depression nadhani pia alipitia, lakini aliweza kupigana na vyote hivyo. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza dada yetu Liz ameweza kutupa historia yake ya kwa nini yeye mwenyewe pia ilimpa moyo ya kuzidi ku create ile awareness kwa watu ambao wako na ugonjwa ambao waliokuwa nao baba yake. Na mpenzi mtazamaji, tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam Liz, karibu sana.
Asante.
Asante sana kwa kuweza pia kutuelezea historia yako. Ni furaha na ni kitu ambacho kimeweka moyo, kinatia motisha sana. Na tukitaka kufahamu zaidi the early signs ambazo labda mtu kabla ifike pale anataka kufika, what are the early signs za dementia?
So kitu cha kwanza utaanza kuona anasahau Na anasahau kama nilivyosema vitu ambazo zinafanyika saa hizi, anakumbuka vitu za zamani. Kitu kingine ambacho utaanza kuona, hana motisha ya kufanya chochote. Hataki kuamka, hataki kufanya hata kuoga, hataki kufanya chochote. Vitu ambazo si, kama mtu wa kawaida si lazima usukumiwe, piga meno mswaki, nenda ukaoge. So utaanza kuona hivyo, alafu anajirudia, anashinda akirudia. Ukikutana na yeye vile alikusalimia, ukikutana na kama baada ya dakika 5 anarudia vile vile alivyokusalimia. Usually itakuwa hivyo. Kama nimekutana na wewe saa hizi, siwezi tena kuja nikusalimia tena habari ya asubuhi tena, tulikutana sijakuona kwa siku nyingi. Hivyo babangu ndo alikuwa anafanya, tunashangaa, ai, hapa kunaendaje? Kitu kingine ambacho huwa wanapotea sana wakati huo, na wanapotea kwa sababu unajua kitu kidogo kama kuweka konji kwa gate. Akikuta konji kwa gate hakumbuki anaweza ingiza mkono afungue konji aingie. Sasa atasimama hapo sababu akili, in layman's language, inakufa.
Ndio.
Sasa vitu zingine ambazo ni kwako ni kawaida, kwake si kawaida.
Kweli.
So huwa hakumbuki kama anaweza fungua konji. So atakaa hapo akasirike, aanze kutembea. Na sana sana atatembea na apotee. Hiyo ni kitu kingine ambayo utaona. Nilisema awali wanaanza kuzungumza ambayo kurudi nyumbani.
Ndio.
Hiyo nyumbani wanazungumzia si mahali anaishi saa hizi, anakumbuka kule alizaliwa, wazazi wake kule alikuwa. So hizo ni zile vitu utaanza kuona. Hakumbuki relationship between yeye na watoto wake na familia yake.
Na familia yake.
Kitu kingine ambacho pia wengi wengi sana wametuambia na pia niliona na babangu, huwa wanaenda kwa bank, lakini sababu hawaelewi value ya pesa, ataenda pengine atata withdraw hata kama 100,000, lakini atakuja akipatiana. So kitu ingine ambayo tumeona, sijui kuna kitu na wao na pesa, so wanataka tu, wanakuja wanapatiana, lakini nao hawakumbuki walipatiana, so wanaanza kusema mumewaibia. So hizo ndio zile symptoms utaanza kuona na mtu ambaye anaanza kuonyeshana dalili za dementia.
Oh, asante sana. Na tukiangalia, are there special causes za dementia ama?
So hakuna kile mtu ana hata sasa tukiangalia research, hakuna ule ametuambia kabisa nini huwa inaleta dementia, lakini kuna studies zimefanywa tuka realize stress ni one of the greatest contributor. Na sasa stress huwa inajia kama mtu pengine amefiwa ama amepoteza pesa, loss yoyote ambayo amepitia inaweza kama hakudeal nayo vizuri. Na unakumbuka awali nilikuwa nimeongea juu ya mental well-being. Watu wengi sababu shida zikitukuja huwa tuna treat vitu very differently kama human beings, lakini unatakana kwanza kujua zile vitu ambayo hauko in control, ziache, usizifikirie, sababu hata ukizifikiria hakuna kitu unaweza fanya at that particular point na itakusumbua. But there are risk factors. So stress ni risk factor. Risk factor ingine ni kama mtu ako na diabetes, anaweza end up kuwa na dementia. Si wote ambao wako na diabetes, lakini wengi wao watu, kuna statement ambayo watu husema dementia na diabetes ni cousins. So watu wengi ambao wako na diabetes, babangu alikuwa na diabetes, so pia ndio sababu alipata.
So ina depend na stage ya diabetes ama ama ni any type?
Ama ni hata ama Inaweza kuwa ni any type, lakini pia si kila mtu. Of course kuna watu ambao wako na hiyo gene ambao wanaweza pata dementia. Kitu ingine ambayo pia mtu anatakana kuangalia ni blood pressure, make sure iko sawa. Alafu watu wengi huwa kama risk factor ingine ni of course kama mtu anakunywa ama ana smoke, fanya in moderation ama wacha tu kabisa kabisa, sababu hiyo itakusaidia. So those are the risk factors tunajua. Na kuna vile sasa tunaambia watu, wewe ukianza kuona hizi risk factors ama kabla hata hujaona, mimi kama ambaye niko sawa, kama ninajihisi niko sawa, vitu unaweza anza kufanya ni una make sure unaanza kufanya exercise, na si physical peke yake, fanya mental exercise. Jifunze language mpya, fanya sudoku, fanya crossword. Kama wewe mara mwisho ulifanya crossword ni lini?
Sema tuko na michezo ambayo labda tunaangalia ambao labda lazima kwa simu huwezi kosa nini, angalau inaweka ile akili inakuwa active.
Ndio hiyo. Hiyo pia fanya, sababu hiyo inasaidia. Kitu ingine ambayo ni kwenda kuketi na mtu na mzungumze, si tunapigiana simu na tunaongea na simu, hiyo si important. Uende keti chini mahali different na rafiki, zungumza. Watu wengi ambao kama babangu hakuwa anazungumza na watu, alikuwa social, lakini alikuwa anakaa peke yake sana. So loneliness pia Inasababisha.
Inasababisha.
So inahitaji uende ukuwe na marafiki, zungumza na wao. Ili Exactly.
Yani ile unakuwa una open up.
Usikufe na shida zako. Kuna watu hapa nje ambao wanaweza kusikiza na wakusaidia.
Kweli.
Hata kama watakupatia suluhisho, imekutoka. Umezungumza na mtu. So hizo ni zile
Ni kama tu kusema ukiangalia japo ni mwezi wa nini dementia, lakini ukiangalia pia kuna suicidal acts, lakini pia ni mwezi ambao watu wana awareness ya suicide.
Yes, ndio hii pia.
Na mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha ni kwamba mentally, ukikuwa mentally unstable, obvious kuna vitu vingine utakuta mtu mwingine anaona mimi sasa nimechoka, kinachobakia ni nitoe maisha yangu.
Na sana sana ni sababu unafikiria hakuna mtu anakuelewa na loneliness tena, unataka tu kukaa peke yako.
Kweli.
Lakini ukitoka huku nje unajua, ah, kumbe huyu alipitia, hata yake ilikuwa mbaya kushinda yangu, na unaacha kujihurumia.
Kweli. Kweli.
So hiyo ni very important. Kitu ingine pia lishe bora. Hiyo ni very important. Kula chakula ambayo ongeza omega 3 kwa chakula yako. Kula vitu ambazo zitasaidia ubongo. Sababu hizo ndo zile zitafanya ubongo yako ikuwe healthy. Alafu kitu ingine unatakana kumbuka, ubongo ni muscle. Kama hutumii hiyo muscle unapoteza. So lazima uiweke active. The same way kama hufanyi zoezi, muscles zitakuwa weak.
Kweli.
Na kwa hivyo pia brain kama hufanyishi zoezi itakuwa weak pia.
Na vile umeongelea swala la lishe bora, ni lishe kama zipi ambazo wanafaa kula? Unakumbuka haswa tuko na wazazi ambao sahii wamekuwa si wengi ambao teknolojia wanajua, si kama sisi ambao tunakuwa sasa hivi teknolojia kwetu iko sawa, lakini kuna bado wale ambao wazazi wetu tuko nao wale wa zamani kitambo, aende angalie kuna ugonjwa unaitwa dementia ama kuna Alzheimer yenye inatokea, hawezi fahamu. Ni lishe zipi ambazo tunaweza wasuggestia?
Sasa kama berries, matunda zile zinaitwa berries, they are very good.
No.
Nuts, pia nuts ni also very good ya kunini brain, ku activate brain. Of course zile mboga tu za kawaida ambazo tunakula, hizo pia ni nzuri.
No.
Akina nduma, ngwashe, sijui sasa zinaitwaje na Kiswahili. Lakini niliambiwa viazi vitamu.
No. Viazi tamu.
Hiyo ndio, ehe. Hizo chakula za zamani zile tuko tunakula.
Ndio.
Sababu sasa hizi tunazokula saa hizi ni of course over processed.
Kweli, chemicals ndio.
Alafu sasa sisi na sasa unajua kwanza kitu kingine ambacho nilisahau kusema. Watu wengi huwa tunafikiria ugonjwa wa dementia tu ni ya watu ambao wako na 65 miaka 65 na juu.
Kweli, kweli. Hiyo ndo assumptions
Sasa hiyo ndio assumption. Unajua saa hizi kuna watu hata wako na miaka 40 wako na dementia. Na alafu inaendelea ikikuwa worse. Juzi niliona huko ughaibuni, si hapa.
Ndio. Naam.
Kuna watoto ambao wako teenagers wako na dementia. Unajua vitu zikianzia huko zinatufuata tu.
Kweli.
Zitakuja pia. Sababu sasa of course hata wale teenagers tuko nao saa hizi, mtu hataki kwenda kucheza, ni akae hapo tu na vitu.
Kweli.
Unajua akili tu inakuwa bongo lala kama naweza ita hivyo.
Kweli.
Hakuna kitu unachofanya. So tunatakana kuangalia kabisa kile tunakula, tunafanya nini na sisi wenyewe.
Ndio.
Na tusi assume dementia ni ya watu wazee.
Kweli.
Hata wewe inaweza kukupata.
Kweli. Naam. Asante sana. Na tukiangalia je, upande wa treatment, I mean, kunradhi. Treatment yake, je, huwa inaenda vipi?
So sana kama tunavyojua, kama hakuna treatment saizi, hakuna cure ya dementia.
Okay.
So kila mtu ukianza kuona symptoms, hizo dalili, huwa tunaambia mtu nenda ukamwone neurologist. Neurologist ni daktari wa akili, atafanya test. So atafanya, unajua kuna vitu zingine zinajimask kama dementia. Kama mtu ako na vitamin B12 deficiency, ama uko na shida ya thyroid, ama depression, inaweza fanya uonekane ni kama uko na dementia.
Okay.
Lakini ukienda kwa daktari apime, aone hiyo ndio shida, akikupatia dawa utaenda back to normal. Lakini sasa kama si hizo, akuambia ni dementia, atakwambia kwanza ni type gani ya dementia na kile unachofanya. Kwa hivyo atafanya blood work, atatoa damu aangalie, atakupendeka, atakutuma pengine ukaangalia either MRI ama akutume PET scan.
Ndio.
Lakini zile dawa atakazokupatia ni za kukutuliza tu, lakini haziponyi.
Haziponyi. Na hizo dawa je, zinafanya yule mtu anarudi kama sawa bado ama anakuwa na ile ile hali?
Hakuna. Si sawa kabisa. Bado hali iko, si nimekwambia ni progressive. Ikianza haiishi, haisimami.
Inazidi kuwa worse.
Of course inaendelea ikiwa worse. Lakini ukinywa hizo dawa kama ulienda mapema pia, si kwamba ulienda middle stage ama final stage, sababu kuna stages za dementia.
Ndiyo. Okay.
So kuna early stage na kuna middle na kuna late.
Oh.
Sasa early ni mahali unaanza kuona mashida nyingi, middle ni mahali sasa akili imeanza kupungua, hata anaweza anza kupika asahau aache.
Ndiyo.
Hapo sana sana hata wanaweza choma nyumba sababu alisahau mengine akaenda akalala akipika, unajua vitu kama hizo. Alafu late stage hapo haiwezi saidika kabisa, pengine hata amewekwa tube ili afidiwe.
Ndiyo.
So Ina depend wakati gani umeenda kumwona daktari. Kama ulienda kumwona daktari mapema, atakupatia hizo dawa, lakini hazitaponya, lakini utakuwa stabilized for a while, kwa muda kidogo. Lakini of course kama nimesema ni progressive, itafanyika hiyo dip tu itafanyika.
Na katika maisha ya sahii, yani ina affect vipi mpaka mtu labda tuseme watu ambao wanaofanya caregiving ama labda mtu ambaye anafanya kazi ya kumwangalia mzazi nyumbani? Kuna mwingine labda afanye caregiving, lakini bado tunasema ule mwenye ako nyumbani bado ni kazi ambayo anafanya, kama vile ulivyokuwa wewe kabla huja nini ulimwangalia baba yako.
Yeye ni caregiver.
Je, ilikuwa ina affect vipi daily life zenu za nyumbani ama daily life yake ina affect vipi?
Ina affect your emotional life. Yani huwezi, haujui hata hujui uzungumze na nani, sababu pia iko na stigma. Sababu sasa kama babako anaanza kuongelea maneno ya watu ambao walioaga, unafikiri watu anawaangalia aje? Sababu anaongelesha watu ambao walikufa kitambo. Yeye akumbuki, yeye anajua wako hapa. Watu wengi hawakuelewa. Alafu financially inakuwa na strain sana financially, sababu kama babangu ndiye alikuwa breadwinner. Sasa yeye amekuwa mgonjwa, mamangu anamwangalia. Sasa mimi lazima niende nikatafute kazi ili ni supplement your income. So financially mko affected, emotionally mko affected. Marafiki huwa wanawatoroka. Amekuwa mgonjwa miaka 17, nani atashinda akikugongea mlango akikujulia hali? So pia kuna loneliness tena inakuja, unabaki peke yako. So sana sana tumeona watu ambao wako na dementia, wale waliowaangalia wameaga kabla ya mgonjwa. Sababu ya hiyo loneliness, haujui uzungumze na nani, watu hawakuelewi, mara vita zinafanyika katikati ya familia, pengine kama alikuwa na mali, tunataka kwanza kugawana mali, sasa tunapigania kila kitu. So huwa tunaambia caregiver, jichunge kwanza wewe. Unajua mtu ako na dementia ako kwa dunia yake ambaye ako safe. Lakini wewe ndio unaona zile changes anafanyika. So wewe jiangalie. Sababu wewe hata kuna wengine hata kama hawatakufa mbele wameend up kuwa na dementia wao wenyewe. Sababu ya hiyo stress.
Ni kitu ambacho stress ni kitu ambacho kinasababisha sana. How did your mama handle it? Yani, alihandle vipi?
Hey, my mom
Kwa sababu na imagine hiyo scenario wewe vile ulivyokuwa, yeye alikuwa vipi zaidi hapo?
My mom was My mom alikuwa very affected, very affected. Actually, mom went through depression. Thank God dadangu alikuwa ameham, alikuwa anaishi nje, so mamangu akachukua muda akaenda kupumua, na nashukuru Mungu sana alienda kupumua, sababu mi nikimpeleka airport hiyo siku unajua vile tunaonana kila siku, hata unotice mamako ame lose a lot of weight. Sababu pia nyinyi wote mko na shida zenu, mnajaribu kusurvive. So mamangu alipofika huko nje, dadangu akanipigia simu kwanza, "Umemwona mamako?" Namuuliza, "Sasa unaniuliza swali gani? Si nilimtuma amekuja kwako, mbona uniulize kama nimemwona mamangu?" Akanitumia tena message, "Umemwona mamako?" Nikamwambia, "Usishinde ukiniuliza maswali nyingi tu, niambie ni nini mbaya." Akanitumia picha ya mamangu. Wa, mamangu alikuwa amekonda mpaka huku bones zimeinuka.
Zinaonekana.
Kumbe hizo siku ambazo walikuwa naishi na babangu sasa sana mamangu, unajua sasa wamama hatutasema shida zetu, tunavumilia. Kumbe walikuwa nalala njaa, sababu babangu amesema nilitoa pesa mkaiba, lakini yeye akumbuki hakutoa pesa. Haya, so mamangu anajaribu vile sasa, nimeshaolewa tu hivi karibuni, hajui kama aniite asiniite. Mamangu lakini sasa siku hizi ndiye yeye anashikilia wamama wengine, anawapatia mawaidha, anawaambia jichunge. Na mamangu sasa kuna miaka 83 na ako sawa kiakili, very present, anajua kile kinaendelea, lakini alipitia safari ndefu.
That's nice.
Na watu wengi ambao sana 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 wanateseka sana ni watu wale wanawaangalia mabwana zao. Watoto pia wanateseka, lakini unajua bwana ni wako ama bibi ni wako, so siwezi kapatiana responsibilities.
Kweli. Naam, asante sana Liz, na tukimalizia malizia, ni kipi ambacho unaweza mpa nguvu ama unaweza toa encouragement gani kwa mtu ambaye labda anapitia situation hiyo, ama kwa mtu ambaye nyumbani ana mtu ambaye anapitia pia hali hiyo, unaweza mwambia nini?
Kitu cha kwanza, tafadhali usikufe peke yako, zungumza. Kuna watu wengi ambao wanapitia kile unapitia, na kama huzungumzi hautajua kile mtu anapitia. Kitu cha pili, kuna support group. Jiunge na support group. Utakapoingia kwa support group, sana sana huwa tunacheka. Watu wengi huwa wanakuja wanafikiri ni mimi tu shida zangu, na wakija ya kwanza wanalia. Hiyo ingine unapokutana nao unashangaa, ah, ni yeye kweli ako sawa, sababu alitoa kile kilikuwa kinamuuma.
Wako sawa?
Kitu cha tatu ni ukweli, hakuna tiba saizi, lakini upendo. Penda watu wale wako na dementia, usiwaonyeshe madharau, sababu huyu mtu ni mtu aliyekuwa anajiweza, alikuwa mzima, anafanya vitu zake peke yake.
Mzima,
Akiwa na ugonjwa wa dementia, tafadhali usimfanye asikie Yeye ni mpungufu, amepungua. Hapana, mpatie respect yake, mzungumzie vizuri, na acha nikwambie, ukiwaonyesha upendo, chochote unataka wafanye watakubali. Lakini ukionyesha madharau, nao wanajua kukuonyesha madharau mara mbili over. So lazima umake sure una treat na respect yao, wapende.
Asante sana Liz kwa kuweza kuwa nasi toka tulipoanza na vile tunamalizia.
Wapende. Asante.
Imekuwa ni faraja kuwa na wewe hapa katika studio zetu za Mahdi TV, na natumai mpenzi mtazamaji atakuwa ameelewa mengi na mengi zaidi, na naamini tutakupata pia siku nyingine tuweze kuongelea mengi na mengi zaidi kuhusiana na swala hili. Asante sana.
Asante pia.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sister Liz umefahamu mengi na mengi zaidi. Mimi kwa mfano nimeweza kupata mengi na nimefaidika na mengi kupitia yeye, na ametueleza zaidi, muwape upendo kule nyumbani. Huenda uko na mtu ambaye anapitia swala hilo hapo nyumbani, huenda wewe unafanya kazi ya caregiving, anakuambia kwamba jiangalie pia wewe binafsi, uangalie pia afya yako, usije ukapatwa na depression ukahisi kwamba mimi nimechoka na maisha. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni